Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Tunawaalika katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tuanze kwa muktasari.
Wakitumia jenereta ina maana wataingia kwenye gharama kubwa sana tofauti na wakitumia umeme.
Umeme wakwamisha kiwanda kubangua tani 10 za korosho ghafi Mtwara.
Uongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakana kuwepo kwa migogoro inayohatarisha uwepo wake.
Mahakama Kuu yatupilia mbali kesi ya kupinga muswada wa sheria mpya ya vyama vya siasa.
Na mtazamaji wa Azam News unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata, na pia tufuatilie kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Tuanzie na kule Mtwara ambapo kiwanda cha kubangua korosho ghafi cha Kitama wilayani Tandahimba mkoani Mtwara kimeshindwa kufikia malengo yake ya kubangua tani 10 kwa siku na badala yake kubangua tani 4 pekee kutokana na kukosa umeme wa uhakika. Tayari serikali imeingilia kati ambapo naibu waziri wa viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya ameuagiza uongozi wa TANESCO wilaya ya Tandahimba kuhakikisha wanafikisha umeme ili ubanguaji wa korosho uende kwa haraka. Mohamed Mwaya anatufahamisha zaidi.
Wakazi hao wanasema ili serikali iweze kufikia azma ya viwanda ni wakati mahususi sasa kuwekeza miundombinu ya nishati ya umeme kiwandani hapo ili ubanguaji wa korosho hizo uweze kukamilika kwa wakati na kuendana na kasi iliyopo kwa sasa ya Tanzania ya viwanda kupitia zao la korosho.
Kama serikali wamezamiria kweli hichi kitu ambacho wanataka wakifanye cha kubangua, lazima warahisishe kuleta nishati hapo ya umeme ili waendane na hiyo kasi ambayo wao wanaitaka. Kinyume chake ni porojo.
Kwa hiyo tuombe kila njia, kwa sababu shirika la umeme ni wao katika sehemu yao, basi iwezekane wavute umeme huko mbali pale ili wasaidie kiwanda, na hiki kiwanda ni cha wajasiriamali wadogo kabisa wakulima, kwamba hawawezi kuwa na nguvu ya kuvuta umeme uliko kupeleka hapa.
Saidi Awazi ni katibu wa kikundi cha Kitama Farmers, anasema wanashindwa kufikia malengo yao ya kubangua korosho tani 10 kwa siku na badala yake ubangua tani 4 kwa siku, hali inayolazimu kuweka shifti moja na badala ya kuweka shifti mbili.
Tumeathirika katika kiutendaji kwa maana kwamba hatuna umeme. Vile vile kwamba kuna mashine ambazo zinatakiwa zifanye kazi kwa kutumia umeme, hizi zimekaa kwa siku nyingi hazifanyi kazi kwa sababu ya kwamba hili ni tatizo kubwa. Kwa mfano hiyo sizing machine inatumia mota ambayo inahitaji umeme. Hilo ni tatizo ambalo sasa hivi kwetu sisi ni kubwa la kukosa kufanya ukosefu wa umeme kwenye kiwanda.
Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mhandisi Stella Manyanya anaingilia kati tatizo hilo, ambapo anatumia nafasi hiyo kumwagiza mhandisi wa TANESCO wilaya ya Tandahimba kuhakikisha anafikisha huduma ya umeme kiwandani hapo.
Lengo kubwa la umeme vijijini ni pamoja na kuhakikisha kwamba viwanda vilivyoko vijijini vinafanya kazi. Kwa hiyo nimetoa maagizo kwa meneja wa TANESCO kuhakikisha kwamba Kitama Farmers waletewe umeme ili waweze kufanya hii kazi ya ubanguaji usiku na mchana kama adhima yao ambavyo ilivyo. Nimekagua maeneo ya Kitama Farmers, nimeona kwamba wanaweza kabangua korosho kufikia hata tani 6 kwa siku kama watakuwa na umeme. Kwa hiyo hili ni agizo la Mheshimiwa Rais kubangua korosho. Ina maana kwamba kila sekta ambayo inahusika katika uwezeshaji lazima itimize wajibu wake.
Hapa ni katika kiwanda cha kubangua korosho cha Kitama kilichopo wilaya ya Tandahimba hapa mkoani Mtwara, ambapo kiwanda hiki kina uwezo wa kubangua korosho tani 4. Lakini pamoja na hayo, kiwanda hiki kinakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa nishati ya umeme. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.
Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam imetupilia mbali kesi ya kupinga muswada wa sheria mpya ya vyama vya siasa iliyofunguliwa na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe na wenzake wawili. Kesi hiyo imetupiliwa mbali huku pia Zitto na wenzake wakitakiwa kugharamia kesi hiyo, ambapo jaji aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo amesema ameitupilia mbali kutokana na kukubaliana na mapingamizi ya upande wa serikali. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Uamuzi huo umetolewa na Jaji Benhayo Masud baada ya kukabiliana na mapingamizi mawili kati ya 10 ya upande wa serikali. Miongoni mwa hoja za serikali ni kwamba mhimili wa mahakama hauwezi kuingilia mhimili wa bunge katika kujadili mambo yake. Pia waombaji wamewasilisha maombi bila ya kuwasilisha kiapo chochote. Katika uamuzi wake, Jaji Masudi amesema anakubaliana na hoja mbili kati ya 10 za upande wa serikali, ikiwemo Zitto na wenzake kuchanganya maombi mawili katika shauri moja, na hivyo Jaji Masudi akaamua kutupilia mbali shauri hilo kwa gharama. Shauri hilo namba 31 la mwaka 2018 lilifunguliwa na Zitto na wenzake wawili ambao ni Joran Bashange na Salum Bimani, ambao wanapinga maudhui ya muswada huo ambao unadai unapora haki na mamlaka ya vyama vya siasa kufanya shughuli za kisiasa.
Serikali mkoani Tabora imeagiza kamati iliyochunguza ujenzi wa tanki la maji kijiji cha Ibelamilundi kuchunguza mradi mzima wa maji kutoka Ziwa Victoria kutokana na kuwepo kwa mashaka huenda kukawa na mapungufu kwenye mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 602. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Ni siku chache tu zilizopita, mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri alifanya ziara ya ukaguzi wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria. Akiwa katika kijiji cha Ibelamilundi, akatilia shaka ujenzi wa tenki la maji linalodaiwa kujengwa chini ya kiwango. Ndipo akalazimika kuunda kamati ya uchunguzi ambayo ikaja mezani kuwasilisha matokeo ya uchunguzi huo.
Ramani anayotumia mkandarasi katika ujenzi site ni tofauti na ramani iliyoidhinishwa na mhandisi mshauri, yani consultant, na hivyo kusababisha baadhi ya vipimo vya nafasi ya nondo kwenye kitako cha tenki kuwa kubwa badala ya ile iliyoidhinishwa ya milimita 300 badala ya 220.
Akizungumza mara baada ya kupokea nakala tatu za matokeo ya uchunguzi huo uliobaini mapungufu makubwa, mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri, mbali na kumtaka mhandisi mshauri kusimamia kwa makini mradi huo unaotekelezwa na kampuni ya LNT, lakini pia akaiagiza kamati hiyo aliyoiunda kuanza tena kazi ya uchunguzi mkubwa kwa kupitia mradi mzima hatua moja baada ya nyingine.
Lazima mkandarasi aende akarekebishe maeneo yote ambayo mapungufu haya yamejitokeza hapa. Na hatutaki mkandarasi kesho atoke hapa aanze kuambia watu kwamba nilishindwa kuendelea na kazi, kazi imechelewa kwa sababu mkuu wa mkoa aliunda kamati.
Following all the recommendations or suggestions what have been given in the report.
Lengo hapa ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba mwisho wa siku mradi unatekelezwa vizuri na manufaa yaliyokusudiwa yanafikiwa. Sasa namna zinaweza zikawa mbalimbali, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata mradi ambao ni bora kwa manufaa ya wananchi wote wa Tabora.
Mnamo tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2017, serikali iliingia mkataba na wakandarasi watatu kutekeleza mradi huo wa maji kutoka Ziwa Victoria, mradi ambao unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 30, ambapo utawanufaisha wananchi katika wilaya za Nzega, Igunga, Uyui na Tabora mjini, huku zaidi ya vijiji 100 vilivyo pembezoni mwa mradi unapopita vitanufaika. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanasubiri kwa hamu kufahamu hatma ya matokeo ya uchaguzi baada ya mmoja wa wagombea walioshindwa Martin Fayulu kwenda mahakama ya Katiba kupinga ushindi wa Felix Tshisekedi. Moja ya shinikizo lililowekwa ni kurudiwa kuhesabu kwa kura ili kubaini madai ya wizi yaliyopo kama yana ukweli wowote. Wakati haya yanaendelea, Wakongomani zaidi ya 400,000 waliopo nchini Uganda wanaionaje hali hiyo inayoendelea Kinshasa? Kasim Kaira amekutana nao.
Fika eneo hili na utafikiria huko mji wowote nchini Kongo ambako unaona Wakongomani ni wengi. Vitu vya Kongo ambavyo vinatumiwa na Wakongomani viko kwa wingi kabisa, sombe, samaki na kawaida. Nimekuja eneo hili kujaribu kusikia labda mtazamo wa Wakongomani.
Siku kadhaa baada ya uchaguzi wenyewe, kusikia wanawaza nini kuhusu matokeo ya uchaguzi huo.
Mungu atusaidie, kama huo ambao wamechagua leo, basi sijui kama atatumikia raia, sijui kama atafanya kwa faida yake mwenyewe. Ya lazima tu Mungu atusaidie, atutengenezee nchi yetu, sababu hii kuhangaika sisi tumechoka.
Halafu sisi tunataka Umoja wa Mataifa isaidie Wakongomani ambao wamefanya uchaguzi, mambo ikuwe mzuri sana.
Naomba na watu hiyo wa SADC na CIRGL baseme gizi banasema baanjilie kwa sababu tena ya kura. Hiyo kura sio vizuri.
Fayulu ndio alikuwa kabisa en tête kama wa kwanza.
Nataka Fayulu akubali kama ameshindwa na baki opposition leader juu, kwani tunataka ingine opposition force ibakie kwa nchi. Fayulu akiingia naye mu government itakuwa shida, hautakuwa na mtu mwenye atacheki makosa government inafanya.
Mtu kama alishinda anakaa, anambakia, anabaka nani Fayulu anatumika, lakini saa hii Kongo mzima wanajua ke Tshisekedi hiyo ya wanadanganya sana.
Lakini mara nyingi unakuwa unakuwa kana kandida mwenyewe ungetaka ashinde, lakini CENI inapotoka na kutangaza kwamba kandida fulani ndiye ameshinda, sisi kazi yetu kama raia ni kukubali matokeo ya CENI. Ikiwa mtu hakurizika, anaenda mahakamani ili kuenda kusamba mahakamani.
Mimi nataka waendelee tena kuhesabu kura, watapata result ya kweli ya uwaki mtu alipita.
Wakaweka tena hesabu ingine kutuambia Felix ameshinda, sisi hatutaitika.
Njoo simfunge, njoo naacha banampatia. Mesie ba Kongomani tunapenda Fayulu. Ndio president, mie ni mkimbizi hapa Kampala, tunateseka sana jua Kabila, batu banakufa Este, batu banakufa Goma, banakufa yote Beni, banachinja watu sawa mbuzi. Sasa tuje tunapenda changement, tunapenda Fayulu aingie akuwe president wa Kongo, tutabatu batafilize, sie tutoke hapa refugee hapa mjini Uganda.
Kinachoonekana ni kwamba Wakongomani wote wanachokubaliana ni kwamba wakati umefika Kongo ipate amani, Kongo iweze kupata maendeleo. Itafikiwaje? Nafikiri hilo ndio la kujadili kwa wakati huu kwa kuangalia mustakabali wa Kongo. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa kwenye mkahawa maarufu sana wa Restaurant Code ya Mboka.
Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari Azam News, ikiwa nami Charles na mwenzangu Rose. Jeshi la polisi wilayani Muleba mkoani Kagera limeagizwa kumkamata na kumhoji mhandisi wa maji wa wilaya hiyo Boniface Lukoho akidaiwa kupokea mradi wa maji wa Katoke bila kukamilika na ukielezwa kujengwa chini ya kiwango na kampuni ya SAJC Limited. Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametoa maagizo hayo akihitimisha ziara yake ya kukagua miradi ya maji ikiwemo mradi huo uliopaswa kukamilika mwaka 2014 ukiwa na gharama ya shilingi milioni 476. Mapema katibu tawala wa wilaya ya Muleba Benjamin Mwakisiege alimweleza naibu waziri mabomba yaliyotumika kwenye mradi huo yalianza kuvuja baada ya kuanza kutumika, hivyo akatangaza hatua dhidi ya mhandisi wa wilaya wa maji wa wilaya.
Utekelezaji wa ujenzi wa mradi ulianza Novemba 25, 2013 chini ya mkandarasi MS Sajek Investment wa Dar es Salaam. Kwa mkataba huo, mradi ulitarajiwa kukamilika mwezi Mei 2014, lakini haukuweza kukamilika kutokana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuchelewa kutolewa fedha kwa wakati na kufika kwa umeme wa REA kwenye eneo hilo. Ujenzi wa miundombinu ya mradi ulikamilika Aprili hii. Baada ya mradi kukamilika na kuanza kutumika, kumekuwa na changamoto ya uwepo wa mivujo kwa baadhi ya sehemu za mtandao wa bomba.
Sasa mimi ninachokisema, kwa kuwa nyinyi mmeshindwa kuchukua hatua, mimi ninachoomba OCD yuko wapi? Mkamate huyo bwana, mumchukue. Lakini la pili, mkandarasi ambaye ametekeleza mradi huu, mimi najua hapa vyombo vya dola vipo, mwite afike na huyu bwana muwahoji, wamewezaje kuzitumia fedha wananchi hawa wanaendelea kuteseka. Haya wanayafanya kwa maksudi ili waone waandike tena wanataka kazi za nyongeza, wakati fedha zimeshakwenda ili waendelee kugawana. Hicho kitu hakiwezekani ndugu zangu.
Naam, ni Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Dereva wa Fuso Joel Mori amefikishwa mahakama ya wilaya ya Momba mkoani Songwe akikabiliwa na mashtaka mawili likiwemo la kutotii sheria na pia kumshambulia askari wa usalama barabarani PC Boniface. Mori ameonekana kwenye video iliyorekodiwa na kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii akikabiliana na askari wa usalama barabarani watatu. Amefikishwa mahakamani ambapo kesi yake imeahirishwa hadi Januari 20. Rose Magwe anatueleza zaidi.
Akisoma mashtaka hayo, mwendesha mashtaka wa mahakama ya wilaya ya Momba Joel Mori mbele ya kaimu hakimu wa mahakama hiyo Leonard Kazinzuri amesema mshtakiwa Mawazo Jailosi aliyekuwa akiendesha gari lenye namba T 842 AAC aina ya Fuso alifanya matukio hayo mawili mnamo Januari 12 mwaka huu majira ya saa 12:30 asubuhi eneo la Transformer katika halmashauri ya mji wa Tunduma, ambapo alisimamishwa na askari lakini hakutii na baadaye alishuka kwenye gari na kuanza kuwashambulia maaskari hao kinyume na kifungu cha sheria namba 243 kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Hata hivyo, mshtakiwa amekana makosa hayo na shauri hilo kuahirishwa hadi Januari 28 mwaka huu na mtuhumiwa kurudishwa mahabusu. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Jeshi la polisi mkoani Simiyu limethibitisha kifo cha mwanafunzi wa shule ya msingi mwenye umri wa miaka 12 ambaye mwili wake ulikutwa kwenye pagala eneo la Lamadi wilayani Busega ukiwa umeanza kuharibika. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Deodatus Nsimeki, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na tayari polisi linawashikilia watu watatu kwa mahojiano zaidi ili kubaini wahusika wa tukio hilo.
Kuna mtoto wa kike wa umri wa miaka 12 ambaye ni mkazi wa Lamadi anayejulikana kwa jina la Milembe Madu, ni Msukuma, mwanafunzi wa darasa la 4 huko Bunda, ambaye jana aligundulika kwenye pagala pale Lamadi, wilaya ya Busega akiwa amefariki. Na kwa uchunguzi wa awali wa daktari imeonekana amekufa kwa ajili ya kukabwa, kukosa hewa. Lakini vile vile katika uchunguzi wetu wa awali tumekuta vile vile akiwa na majeraha madogo madogo ya usoni, kwa sababu mwili ulikuwa umeshaharibika, lakini jeraha kubwa kidogo limeonekana nyuma kwenye kichogo, lile ndio lilikuwa kubwa.
Ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Deusdedit Nsimeki. Wanafunzi 34,848 wa kidato cha pili, miongoni mwao wavulana 16,642 na wasichana 18,206 kutoka shule 189 za serikali na shule 60 za binafsi leo wameanza mitihani yao ya marudio ya kidato cha pili. Mitihani hiyo ya marudio imekuja baada ya kufutwa kwa mitihani iliyofanyika Disemba 3 mwaka jana baada ya kubainika kulikuwa na udanganyifu. Naima Haji anatuarifu.
Ni wanafunzi wa shule mbalimbali katika maeneo ya mjini wakijadili masuala ya mtihani baada ya kumaliza kwa mtihani wao wa mwanzo. Azam News imefanya mahojiano na baadhi ya wanafunzi waliopo katika maeneo hayo ambao wamesema kurejewa kwa mtihani hiyo kumewafanya baadhi ya wanafunzi kukata tamaa ya kufanya vyema katika mitihani yao.
Hali ya mtihani ni mtihani tu, ila kuna hali mbili. Kuna mtu aliyejisomea itakuwa ni rahisi, kwa ambaye hajajisomea itakuwa ni difficult kidogo.
Wanafunzi wengi wameondokewa na mudi ya kusoma, so kama mtihani wa mwanzo walikuwa na mudi ya kusoma kulinganisha na mtihani huu hapa.
Wafanye mtihani kwa uaminifu, kwa sababu bila kufanya mtihani kwa uaminifu sheria zipo zinaweza ikachukua hatua. Kwa hiyo ndo kama inaweza ikatokea kuahirishwa kwa mtihani.
Ni vyema kwa wanafunzi wanaofanya mitihani hii wakahakikisha wanafuata sheria zote za mitihani ili kuepusha udanganyifu wanaoweza kufanya katika mitihani hii. Naima Haji, Azam News, Zanzibar.
Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika kimeanza mafunzo ya siku 4 kwa kutumia mfumo wa kompyuta kwa wakufunzi wa ukusanyaji takwimu za makazi katika nchi za Afrika zinazoongea Kiingereza ili kuwepo na takwimu sahihi za hali ya umasikini katika nchi hizo na kufikia malengo ya milenia. Mafunzo hayo yameanza kutolewa kutokana na kuwepo kwa takwimu tofauti, jambo ambalo linashindwa kusaidia Katika mipango kazi ya nchi hizo.
Kutokushabihiana kwa hizo takwimu ilikuwa vigumu hata kulinganisha nchi gani inaenda vizuri katika hayo malengo ya SDGs na nchi gani haiendi vizuri. Kwa hiyo ili kuweza kupata ulinganishi mzuri, tuweze kuona kweli kama dunia tunasonga mbele kwa pamoja, ndio tukaunda huu umoja ambao umetusaidia katika kuongeza ujuzi wa wataalamu wa takwimu katika maeneo mbalimbali ya kupata hizo takwimu. Mara nyingi tukienda field tunatumia tablets au hata simu hizi za kisasa tunaziita simu janja Kiswahili chetu, smartphones. Sasa hizo zinaweza kuchukua taarifa nyingi za raia na maeneo, coordinates za eneo lile, tukajua exactly kwamba tunaposema nyumba hii ina tatizo fulani iko eneo gani na mtu anaweza akaifikiaje. Hatujiconfine tu kwenye kukusanya data, tunaangalia na mambo mengine ya kimaendeleo kwa hizo kaya.
Naam, kumeibuka maandamano katika miji ya Harare na Bulawayo, Zimbabwe, ya kupinga kupanda bei ya mafuta ya petroli na dizeli kama ilivyotangazwa Jumamosi iliyopita na serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa. Zipo taarifa za kuzuka vurugu katika baadhi ya maeneo baada ya polisi kutumia mabomu ya machozi kukabiliana na waandamanaji katika miji hiyo. Raymond Nyamihula anatueleza zaidi.
Hii ndiyo hali inayojitokeza katika mitaa ya jiji la Harare ambapo waandamanaji hawa wamejitokeza kufikisha ujumbe wao wa kutokukubaliana na uamuzi wa serikali juu ya ongezeko la bei ya mafuta. Waandamanaji hawa wameshuhudiwa wakitumia mawe makubwa kuzuia matumizi ya baadhi ya barabara na wengine wakichoma matairi kuonyesha hasira zao. Maandamano haya yamefanya hata huduma za usafiri wa abiria kusimama kutokana na baadhi ya waandamanaji kuyashambulia mabasi yaliyokuwa yanatoa huduma za kubeba abiria. Ujumbe wao kwa Rais Mnangagwa ni kuwa wanataka bei ya mafuta ishuke, kwani inawaongezea mzigo wakati huu ambapo kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu ya hali ngumu ya kimaisha nchini humo. Jumamosi iliyopita, Rais Emmerson Mnangagwa akiwahutubia wa Zimbabwe kwa njia ya televisheni alitangaza ongezeko kubwa la bei ya mafuta nchini humo kutokana na uhaba uliopo, lakini pia kudhibiti biashara isiyo halali ya bidhaa hiyo. Mnangagwa amesema bei mpya ya mafuta ya dizeli na petroli imepanda kwa zaidi ya asilimia 100 kutoka $1 mpaka $3.1 kwa lita. Tangu mwezi Oktoba mwaka jana, upatikanaji wa mafuta nchini Zimbabwe umekuwa ni wa shida, ambapo katika siku za hivi karibuni imeshuhudiwa foleni ndefu za magari katika vituo vya kuuzia mafuta. Chama cha wafanyakazi ZCTU kimesema uamuzi wa serikali wa kupandisha bei ya petroli na dizeli ni wa kuwatwisha mzigo wananchi maskini, huku chama cha upinzani cha MDC kikisema hali hiyo inazidi kudhihirisha Zimbabwe iko kwenye hali mbaya kiuchumi. Malalamiko yote hayo yanatokea wakati huu ambapo kumeshuhudiwa maandamano ya mara kwa mara yakiwemo ya hivi karibuni ya madaktari na walimu wakilalamikia malipo ya mishahara yao. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Naam, sasa basi ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa. Rajab Mbogo.
Uhali gani mtazamaji, na nikukaribishe katika dakika chache za kupata utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Jina langu naitwa Rajab kama alivyosema Charles, kumradhi. Na sasa tuangalie nini matarajio yetu kwa usiku wa leo, ambapo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi, hii ikiwa ni katika jiji la Dar es Salaam, katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, huku tukitarajia pia hali hiyo kuwa katika mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, hali hiyo pia ikitarajiwa Lindi na Mtwara. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, na maeneo mengine yote yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, isipokuwa katika baadhi tu ya maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na magharibi katika mkoa wa Kagera vile vile kunatarajiwa kuwa na ngurumo nyingi za radi. Hapo kesho katika jiji la Dar es Salaam, Tanga, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu na mvua katika baadhi ya maeneo, huku kukiwa na kiwango cha juu cha joto cha nyuzi joto 34 katika jiji la Dar es Salaam, na vipindi vya jua pia vinatarajiwa katika maeneo hayo. Hali hiyo pia inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara, huku kiwango cha juu kwa maeneo hayo ikiwa ni nyuzi joto 32 Same pamoja na Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Mvua pamoja na ngurumo za radi zinatarajiwa katika mikoa ya kanda ya Ziwa, Mwanza, Mara, Kagera pamoja na Shinyanga, huku mvua hizo pia zikiambatana na vipindi vya jua. Na katika eneo hili kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 30. Hali haitofautiani sana katika mikoa ya magharibi.
Tunatarajiwa vile vile kuwa na mvua pamoja na ngurumo za radi. Huko katika mikoa ya katikati, Singida pamoja na Dodoma tukitarajia kuwa na hali ya mawingu kwa baadhi ya maeneo na mvua vile vile, huku katika jiji la mkoa wa Morogoro ukitarajiwa kuwa na nyuzi joto 33 kama kiwango cha juu cha joto. Na sasa tuangalie Mbeya, Iringa pamoja na eneo la Songea. Maeneo haya yanatarajiwa vile vile kuwa na mvua, ngurumo za radi zikitarajiwa, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 17 katika mkoa wa Iringa. Tumalizie kwa kuangalia Lindi pamoja na Mtwara ambapo maeneo haya tunatarajia kuwa na mvua, ngurumo za radi na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 33. Asante sana na nikutakie utazamaji mwema wa Azam News na kurudisha kwake Charles pamoja na Rose. Alamsik.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema kwa kutambua ukubwa wa changamoto ya ugonjwa wa kifua kikuu nchini, serikali imeanzisha vituo 81 vya kifua kikuu sugu badala ya kutegemea kituo kimoja kilichoko Kibong'oto mkoani Kilimanjaro. Waziri huyo amebainisha hayo wakati akipokea msaada wa magari 10 na pikipiki 35 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 700 ambazo zitawasaidia wataalam katika halmashauri mbalimbali nchini kuwaibua wagonjwa wa kifua kikuu ili watibiwe, huku akizitaka shule za bweni kutopokea mwanafunzi asiyepimwa kifua kikuu. Temaluge Kasuga anatuarifu.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu zinaonyesha Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa wa kifua kikuu 154,000 kila mwaka, ambapo kati ya hao asilimia 44 serikali imeweza kuwafikia kuwapatia matibabu na asilimia 56 hawajafikiwa kutokana na changamoto ya kutojitokeza. Waziri wa Afya Ummy amesema kuwepo kwa tatizo hilo, serikali imeongeza juhudi ya kuweka vituo pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, ambapo serikali imelenga kufikia mwaka 2020 iwafikie asilimia 70 ya wagonjwa wa kifua kikuu nchi nzima.
Zamani mtu akiwa na kifua kikuu sugu, hospitali ni moja tu, anaenda Kibong'oto, Kilimanjaro. Lakini tumejitahidi kuchukua hatua kwa kuhakikisha tunasogeza pia huduma za matibabu ya kifua kikuu sugu kutoka hospitali ya Kibong'oto. Hasa sasa hivi tuna vituo 81. Kwa hiyo sio lazima kila mtu akiwa na kifua kikuu sugu anaenda Kibong'oto. Kibong'oto kule ni kile tunaita XDR kwa Kiswahili. Wanasema kifua kikuu sugu zaidi. Yule ndio atapelekwa kwenye hospitali yetu ya Kibong'oto. Lakini sasa hivi kutoka kituo kimoja mpaka 81 watu wanapata huduma katika maeneo yao katika mikoa yao 23.
Waziri huyo wa afya pia amezungumzia suala la ugonjwa wa kifua kikuu kuenea kwa kasi zaidi katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu.
Narudia tena kuzitaka shule za bweni na waganga wakuu wa mikoa mkasimamie, ikiwezekana mpitie huyu mtoto ambaye mmemwadmit, nendeni mkaulize fomu yake ya afya iko wapi. Lakini nilitoa pia onyo kwa waganga na madaktari, watu wapimwe afya na sio kujaziwa tu fomu, kwa sababu tatizo fomu za afya zipo, mtoto anaenda kwenye kituo cha afya hospitali anaambiwa tu amepimwa. Hata wazazi na walezi walione hili ni sehemu ya kuwakinga watoto wao na magonjwa. Sasa mtu anatoa 10,000 anajaziwa anaondoka. Kwa niaba ya waganga wakuu wa mikoa 10 tunamkabidhi mganga mkuu wa mkoa wa Kagera funguo hizi kwa ajili ya magari ambayo yatafanya shughuli za kuratibu na kufuatilia shughuli za kifua kikuu.
Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Balozi Liberat Mfumukeko amekana kuwepo kwa migogoro inayotishia uhai wa jumuiya na badala yake ameelezea misuguano iliyojitokeza ni hali ya kawaida, huku akivishutumu baadhi ya vyombo vya habari vinakuza uhalisia ulivyo. Sambamba na hilo, Balozi Mfumukeko ameelezea mafanikio ya jumuiya kwenye sekta ya miundombinu, utalii, nishati na viwanda ambayo kwa pamoja inasaidia kukuza uchumi wa Afrika Mashariki. Ramadhani Mvungi anatufahamisha zaidi.
Sasa naomba hilo tuliache kwanza, lakini mimi ni Mtanzania, huyu ni Mrundi.
Huyu ni Mnyarwanda, tunagombana hapo.
Ni katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha. Katibu Mkuu wa Sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Balozi Liberat Mfumukeko akiwa ameambatana na makatibu wakuu wa jumuiya hiyo anakutana na wanahabari kwa lengo la kueleza hali ya sasa ya mtangamano pamoja na maendeleo ndani ya jumuiya.
What is going on here. So I hereby take the opportunity to request the East Africa, why don't you come and now report the truth about what is going in the community? Because we have had so many times misreporting on the community, starting with these issues of mismanagement, always.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anayeshughulikia miundombinu Mhandisi Steven Mlote amesema katika kipindi cha mwaka 2018 miradi mingi ya miundombinu imeingia kwenye hatua za utekelezaji. Pia Mlote amebainisha kwamba kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2.5 mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kimetolewa kuendeleza miradi ndani ya Afrika Mashariki.
Na mwaka huu wa 2018 tuliweza kumobilize resources, pesa kwa ajili ya kuendesha miradi mbalimbali kwa kiasi kikubwa sana, zaidi ya dola milioni 100 tumeweza kuzimobilize. Lakini kwa upande wa ujenzi wa mabarabara haya zaidi ya dola milioni 340 tumezimobilize kwa ajili ya Tanzania kupata mkopo kwa ajili ya hizo kilomita zao 260 na kupata grant, misaada upande wa Burundi.
Kwa upande mwingine, mkurugenzi wa Baraza la Biashara la Jumuiya ya Afrika Mashariki Peter Mathuki anasema vipo viashiria vinavyoonyesha kushuka kwa mwingiliano wa kibiashara kwa Wanaafrika Mashariki.
Na ombi letu ni kwamba ikiwa tunaanza mwaka wa 2019, viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzia marais, mawaziri na pia secretariat na Business Council tukae pamoja na tujadili.
Jumuiya inashuka chini na kuwa chombo cha watu. Miradi mbalimbali inayotekelezwa na kutengewa bajeti kutoka katika nchi wanachama wa jumuiya ikiwemo afya, elimu, miundombinu na kadhalika, kuona kwamba inaakisi maisha ya Wanaafrika Mashariki wa kawaida kabisa. Ni kwa namna gani mambo haya yanatokea? Bila shaka Wanaafrika Mashariki wanayo majibu, kila mmoja kwa namna yake. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Ukosefu wa maabara katika baadhi ya shule nchini hakupaswi kuwa kigezo cha mwalimu kushindwa kufundisha masomo ya sayansi. Ushauri huo umetolewa na mwalimu ambaye licha ya shule yake kukosa maabara, lakini anatumia mazingira ya vyumba vya madarasa vilivyopo kupanga vifaa vya kufundishia. Twende naye Faraja Sendegea.
Maabara za sayansi ni nyenzo muhimu inayoruhusu wanafunzi kupata ujuzi wa kisayansi kwa kufanya majaribio ya moja kwa moja. Juhudi kubwa imefanywa na serikali kuhakikisha shule nyingi zinakuwa na maabara ili kuandaa wahitimu wenye weledi kuelekea Tanzania ya viwanda. Hadi kufikia 2017, takwimu za ofisi ya Rais TAMISEMI zinaonyesha kuwa maabara za biolojia zimekamilika kwa asilimia 48.5 tu, kemia ni asilimia 51.6, huku fizikia maabara zake zikiwa zimekamilika kwa asilimia 45.6 tu. Hiki ni kiashiria kwamba bado uhitaji ni mkubwa. Akiwa katika hatua za mwisho za kidato cha 4, Maria Hosea mwenye ndoto ya kuwa daktari anapitia mazingira magumu ya kujifunza masomo ya sayansi, japo bado ana matumaini ya kufanya vizuri. Shule yake Dendego huko Kilosa, Morogoro, haina vyumba rasmi vya maabara licha ya kuwa na vifaa vya majaribio.
Inatubidi tulete meza, tulete viti, tutumie muda mwingi kuvipanga ndo tuje tufunge vifaa. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi sana ambao muda huo ingekuwa ni maabara kabisa, maabara tungekuwa tunafanya practical zingine. Ningepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Magufuli, ningependa kumwambia kwamba angetusaidia kutujengea maabara ziishe, zikamilike kabisa kwa viwango vyote ambapo mwanafunzi anaweza kufanya practical.
Ni mazingira hatari kwa walimu na wanafunzi kuandaa maabara hii ya muda kwa kuwa kemikali nyingine ni sumu. Utunzaji wa vifaa ni mgumu na hatari pia, na hali hii hufanya baadhi ya majaribio kushindikana kufanyika kabisa.
Kuna baadhi ya kemikali ni vigumu kuwa nazo kwa sababu ni very toxic, ni sumu sana, ni sumu sana. Kwa hiyo inahitaji maabara ambayo ilishakuwa vizuri ili ukiistore isilete pollution na zingine.
Watoto hawa wanasoma bila maabara, lakini watafanya mtihani mmoja wa majaribio sawa na wale wenye mazingira mazuri, na hivyo kukosa usawa katika upimwaji. Ushauri kwa shule ambazo maabara zake hazijakamilika ni kutumia asilimia 15 kati ya asilimia 30 ya ukarabati kutoka pesa ya elimu msingi bila malipo inayopelekwa shuleni kila mwezi. Swali ni je, inatosha kwa kiasi gani kumaliza changamoto hiyo?
Ni kweli pesa haitoshi, lakini tunasema afadhali kidogo kidogo unachokipata kila mwezi kuliko kukosa kabisa. Kwa hivyo tunatumaini hata matumizi ya hizo fedha haitakuwa kila mwezi, kwamba wanaweza wakahifadhi miezi mitatu minne, wakaamua kufanya jambo, wakapata kitu kikubwa, wakaamua kufanya jambo la maana katika zile maabara.
Bila shaka wito huu ni chachu ya jitihada za serikali zinazoendelea za kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu nchini. Faraja Sendegea, Azam News.
Naam, tukisalia kwenye swala la elimu, walimu wanaofundisha shule zenye mfumo wa elimu jumuishi wametakiwa kutumia jitihada zao kuwasaidia wanafunzi walemavu na kuwafundisha kwa upendo ili wajifunze kwa uhuru badala ya kuwabagua wanafunzi wa kada hiyo. Sami Kisika anatuarifu zaidi.
Akizungumzia mpango huo wa mratibu wa elimu jumuishi katika manispaa ya Sumbawanga, Kwileluya Habona, amesema pamoja na mafanikio walioyapata, lakini pia zipo changamoto katika shule ambazo baadhi ya walimu ambao hawajitoi kikamilifu kuwafundisha wanafunzi hao.
Kama mtoto ana tatizo jingine, ukienda ukamuunganisha na wengine, kwanza inakuwa ni sehemu kama ya kujifunza, kucheza, kuchangamka na kujiona naye ni sehemu ya jamii. Na kama mtoto unaweza kukuta ana kitu ambacho ndani yake, aidha kipaji kikapata kuonekana kutokana na kukaa na wenzake, tofauti na ile kumtenga kabisa kaenda kukaa mbali na wengine.
Baadhi ya walimu wakaelezea changamoto wanazokutana nazo katika kuwafundisha watoto hao wenye ulemavu katika shule hizo zenye wanafunzi mchanganyiko.
Chumba kimoja cha darasa kinabeba watoto wengi. Kwa hiyo kama kimebeba watoto wengi, basi hautaweza kuwafikia wote kwa pamoja katika swala na tendo zima la ujifunzaji. Kwa hiyo changamoto kubwa ni wingi wa wanafunzi darasani umekuwa ni changamoto katika ufundishaji wa elimu jumuishi.
Tunahakikisha walau kila darasa ambalo lina mtoto mwenye mahitaji maalum tunabaini yule mtoto ana aina gani ya ulemavu.
Wazazi nao wakawa na wito kwa walimu juu ya watoto hao wenye ulemavu.
Asichukulie walimu tu, achukulie kama mzazi. Umeona? Wajitahidi yani kutenga muda wa ziada kwamba wafundishe hao watoto walemavu wawe na uelewa zaidi. Kuna wale watoto ambao hawaoni, wengine hawasikii, wengine walemavu wa miguu, pate kuwasaidia na wenyewe wawe na uelewa mzuri darasani.
Mpango wa elimu jumuishi mkoani Rukwa ulianza kutekelezwa mwaka 2013 na katika manispaa ya Sumbawanga unatekelezwa katika kata tatu ambazo ni Izia, Kasense na Matanga. Hadi sasa zaidi ya wanafunzi 200 wenye ulemavu tofauti wamefanikiwa kupata elimu katika shule mchanganyiko kupitia programu hiyo. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imekamilisha asilimia 97 ya utoaji mikopo kwa wanafunzi wapya, huku wanafunzi wanaoendelea na masomo tayari wamekwisha kamilishiwa mikopo yao kwa zaidi ya asilimia 95 na dirisha la rufaa limeshafungwa. Akiongea na Azam News, mkurugenzi wa uchambuzi wa upangaji mikopo Dr. Veronica Nyahende amesema katika ugawaji huo wa mikopo wamekutana na baadhi ya changamoto ambazo wamejipanga kuzifanyia kazi ili zisijitokeze tena awamu nyingine, ikiwa ni pamoja na kuongeza kutoa elimu, kwani wengi uelewa wao umeonekana ni mdogo.
Upande wa wanafunzi wapya mpaka sasa tumeshatoa mikopo mpaka kufikia tarehe 31 Disemba tumeweza kutoa mikopo kwa wanafunzi 40,114 ambayo ni sawa na asilimia 97 ya lengo lililowekwa. Lengo ni kutoa mikopo kwa wanafunzi 40,485. Kwa wanafunzi wanaoendelea tumefikia zaidi ya asilimia 90 pia. Tatizo kubwa hasa ni kutokusoma mwongozo, wanafunzi wengi kujaza kwa kukosea. Tukilinganisha na miaka ya nyuma, kwa kweli kwa mwaka huu wanafunzi wamefanya vizuri zaidi ukilinganisha na nyuma, japo haikufikia malengo ambayo tulijiwekea. Kitengo chetu cha mawasiliano kimejipanga, tutatoa muda zaidi katika kutoa elimu.
Ni Dr. Veronica Nyahende, mkurugenzi wa uchambuzi na upangaji mikopo kutoka Bodi ya Mikopo.
Tume ya Usuluhishi na Maamuzi imetakiwa kuweka mipango ya muda mrefu ya kuondoa migogoro maeneo ya kazi ili kuongeza ufanisi wa utendaji kazi na kupunguza upotevu wa rasilimali, muda na fedha. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama ametoa maagizo hayo mkoani Morogoro katika mkutano mkuu wa tume hiyo unaoshirikisha maafisa wafawidhi walioteuliwa hivi karibuni na tume hiyo ili kuleta ufanisi kwenye mikoa watokayo. Robert Mayungu anatueleza.
Migogoro katika maeneo ya kazi imekuwa ikikwamisha ushirikiano baina ya waajiri na wafanyakazi, hali inayosababisha kutokuwepo kwa uwajibikaji na ufanisi katika kazi ili kuleta manufaa kwa wafanyakazi na taifa kwa ujumla.
Tumewaagiza wenzetu wa tume wajitahidi kuona ni maeneo gani ambayo yamekuwa yakiongoza kuwa na migogoro mingi kila mwaka kwenye maeneo ya kazi. Sasa tufanye utafiti tujue chanzo cha hiyo migogoro kwenye maeneo hayo ya kazi ni nini.
Tumetatua 77% ya migogoro kwa usuluhishi. Licha ya changamoto ambazo zinatukabili kwa namna mbalimbali, tume inapambana kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mbinu inazotumia ni pamoja na crash programs, kufanya kusukuma kesi ziende haraka.
Lakini ni zipi changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo watendaji hawa wa Tume ya Usuluhishi katika ufanyaji kazi wao wa kila siku?
Suala la changamoto ambazo zinatukabili kila siku, wakati mwingine kuathiri utendaji wetu, mojawapo ni uelewa wa wananchi walio wengi, ikiwemo baadhi ya waajiri, wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini pia uelewa wa dhana nzima ya usuluhishi. Lengo la serikali ni kuhakikisha migogoro mingi inaisha kwa usuluhishi.
Lakini changamoto nyingine ni uelewa, elimu, kwa sababu kila kitu unachokifanya kinakuwa kinaendana pamoja na sheria inataka nini, lakini kwa sio wote ambao wanaokuja wanauelewa kuhusu sheria za kazi, ajira. Hivyo wakati mwingine inakulazimisha kufanya kazi tofauti na ambavyo muda ambavyo umeelekezwa katika sheria.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Watendaji wa serikali wameshauriwa kutoa ushirikiano nyakati za utatuzi wa migogoro ikiwemo ya ndoa, talaka, mirathi na ndoa za utotoni ambayo inaonekana kuhitaji msaada zaidi wa kisheria. Wito huo umetolewa mkoani Lindi wakati wa mafunzo mahususi ya kuwajengea uwezo wasaidizi wa kisheria kutoka wilaya 6 za mkoa wa Mtwara. John Kasembe ana taarifa zaidi.
Katika mafunzo ya kuwajengea uwezo wasaidizi wa kisheria 86 kutoka wilaya 6 za mkoa wa Mtwara yaliyoratibiwa na shirika lisilo la kiserikali la FAOPA, wasaidizi hao wameeleza changamoto wakati wa utekelezaji wa majukumu yao.
Baadhi ya watendaji wa serikali tunaowatarajia watoe ushirikiano ili kukamilisha baadhi ya mashauri ya wateja wetu wamekuwa wanatudharau au kudharau huduma yetu.
Wananchi wetu wengi huwa wanaachana kiholela na talaka huwa zinaandikwa yani kiholela, zile talaka za mtaani. Kuna vipande wanapeana tu makaratasi huko mtaani, lakini baadaye wanakuja kulalamikiana kuhusu masuala ya mgawanyo wa mali na matunzo ya watoto. Kwa hiyo sisi huwa tunajikita sana kwenye hicho kipengele kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kwamba talaka, yani watu wenye mamlaka ya kuvunja ndoa peke yake ni mahakama kwa Tanzania.
Naye mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la FAOPA, waandaaji wa mafunzo hayo, wameeleza lengo la mafunzo hayo.
Tumeona ni muhimu kufanya mafunzo haya ili kujenga uwezo wa wananchi wa wasaidizi wa kisheria ili waende wakatoe huduma hii ikiwa bora zaidi kwa upande wa wananchi, hasa makundi ya pembezoni, tukizingatia wanawake na watoto.
Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Masasi Selemani Mzee amewakumbusha watoa msaada hao wajibu na taratibu zilizowekwa kisheria katika kutekeleza majukumu yao kisheria, huku akizitaka halmashauri kutoa mshirikiano.
Msisite kuwasiliana na ofisi zetu za wakuu wa wilaya, lakini vile vile ofisi za wakurugenzi. Hakuna mkurugenzi atakayekataa kukusaidia usafiri wa kwenda maeneo ambalo unaenda kutatua tatizo.
Mafunzo hayo ni mafunzo rejea yaliyojumuisha wasaidizi wa kisheria 86 kutoka wilaya za Masasi Nanyumbu, Newala, Tandahimba, Mtwara na Mtwara Mikindani. Kutoka Masasi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya ameagiza ofisi iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya mbunge wa jimbo la Hai itumiwe na idara ya uhamiaji. Ofisi hiyo ambayo iko katika jengo la halmashauri ya wilaya hiyo ilikuwa ikitumiwa na mbunge wa Hai kupitia Chadema Freeman Mbowe. Hata hivyo, mkuu wa wilaya Hai amesema amechukua hatua hiyo kutokana na kuona ofisi hiyo ikiwa imefungwa kwa muda mrefu.
Nilipopita na kufika kwenye ofisi ya mheshimiwa mbunge, niliona wageni niliowaona ni tando, baibui na vumbi, na imefungwa toka najulishwa mwaka 2010. Na kwa maana hiyo nikajiridhisha na kuridhika kwamba huyo aliyepewa ofisi hiyo alikuwa hana kazi wala kuwa na matumizi na wala kuwa na nia ya kuja kuwatatulia wananchi matatizo ambayo kwayo ndo kazi aliyopewa nao walipomchagua. Yeye mimi kumtafuta mheshimiwa mbunge na kumuuliza kwa nini uitumie ofisi wakati naona ofisi iko wazi, ni kuendeleza urasimu na michakato na hatua ambazo ndo mara zote zimekuwa zikiendeleza urasimu kwenye serikali hii. Kwa hiyo mimi nimefanya maamuzi. Kama kuna lingine kuhusu maamuzi hayo, basi halitafanyika, halitawezekana.
Ni mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Wakitumia jenereta ina maana wataingia kwenye gharama kubwa sana tofauti na wakitumia umeme.
Umeme wakwamisha kiwanda kubangua tani 10 za korosho ghafi Mtwara.
Uongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakana kuwepo kwa migogoro inayohatarisha uwepo wake.
Mahakama Kuu yatupilia mbali kesi ya kupinga muswada wa sheria mpya ya vyama vya siasa.